Habari ya leo.
Salama tu, habari ya mchana.
Kwanza pole kwa kichapo ambacho tumekutana nacho leo.
Sana, tunashukuru Mungu yote matokeo.
Kitu gani kimepelekea mpaka mkaruhusu kufungwa na Samia? Samia timu, kwa nini mmeruhusu kufungwa na timu Samia?
Kozi hatujaruhusu kufungwa, but ni sehemu ya mchezo. Tumecheza kadri ya uwezo wetu, lakini wenzetu wametumia nafasi, so sisi tulikuja na mbinu ya kukaba ikafeli basi, lakini tumecheza. It was good, tumecheza vizuri sana na wapongeza wachezaji wangu, wamecheza vizuri sana. Sema haikuwa bahati.
Unahisi hamna kauzembe ambazo kamehusika mpaka mkaruhusu kufungwa?
Hapana, hamna uzembe, ila ni sehemu ya matokeo. Sema timu yangu ilikuwa iko chini sana, ndio maana.
Tukiachana na kufungwa siku hii ya leo, umeonaje mchezo lakini umeonaje mashindano haya?
Mashindano ni mazuri, tunawashukuru sana Nyamonge, wamefanya kitu kizuri kuandaa hii bonanza kama hili, limetukutanisha watu mbalimbali wenye ulemavu, tumepata muda wa kuenjoy, tumecheza na ndio kilikuwa kilio chetu kikubwa hasa. Tunacheza kila siku tunajifungia, lakini hakuna watu ambao wanatambua kitu tunachokifanya. Kwa hiyo Nyamonge amefanya kitu kizuri, tumecheza, tumeenjoy.
Nyamonge unamuona ni kijana wa aina gani kwa hasa kwenye mashindano hayo aliyofanya? Unamuona kama ni mtu wa aina gani Nyamonge?
Nyamonge namuona ni kama mbeba maono, ni mbeba maono hasa kwa watu wenye ulemavu, kwa sababu amekuja na idea ambayo sio watu wengi wanaweza kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo amefanya kitu kizuri, tumecheza, tumeenjoy, tunashukuru sana na tunatamani wadau wengine pia waje waunge juhudi mkono. Wachezaji tupo, tunafanya mazoezi kila siku, tunajiandaa na mechi za kimataifa. Kwa hiyo kupata mabonanza kama haya inakuwa ni kitu kizuri kwetu.
Nini ndoto yao katika mashindano kama haya?
Ndoto yangu ni kushinda, kufika mbali. Ndio.
Tumemuona Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania amekuwa akisapoti sana hasa kwenye michezo. Labda una ombi lolote kwa upande wake Mheshimiwa Rais katika michezo?
Ombi langu kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, tunaomba kupitia serikali yake na Wizara ya Michezo watupe sapoti, kwa sababu kuna wakati tunatamani kwenda kucheza nje, nchi za nje, lakini tunashindwa kwa sababu timu inakuwa haina kipato. Wakati mwingine hata mashindano ya ndani tunashindwa kushiriki kwa sababu timu inakuwa haina kipato. Tunashindwa kuandaa mashindano, tunashindwa kuandaa ligi kwa sababu hakuna kipato. Unaweza kukuta wachezaji wanacheza, wanajitolea tu, wanacheza yani kwa sababu kitu wanakipenda, lakini hawalipwi chochote. Kwa hiyo na kama unavyojua watu wenye ulemavu wengi wao maisha yetu ni duni. Kwa kwenda nauli kila siku mazoezi na kurudi, hiyo inasababisha watu wengi wameacha mazoezi kwa sababu ya ugumu wa maisha. Kwa hiyo tunatamani kama serikali ingekuwa imeweka fungu kwa ajili ya michezo hii hasa watu wenye ulemavu, ili na sisi tuweze kucheza kama wenzetu wanavyocheza, tuandaliwe ligi kama hivyo.
Daktari Samia Suluhu Hassan amekuwa ni rais ambaye amekuwa akisapoti sana michezo, anasapoti Yanga, anasapoti Simba, timu zinapofanya vizuri kimataifa anazisapoti, na lengo lake anatamani sana ziweze kuleta ubingwa wa kombe nchini, lakini bado timu hizi bado zinapata ugumu sana kuleta kombe, zaidi zinaishia kutoa medali za kimataifa. Vipi ninyi mkipewa sapoti na serikali mnaweza mkaleta kweli kombe nyumbani hapa?
Ninaamini tunaweza kabisa, kwa sababu ni mchezo ambao watu wamecheza kwa muda mrefu sana, watu wamecheza zaidi ya miaka 10, wana uzoefu. Kwa hiyo ni sapoti tu ndio inayokosekana. Tukipata sapoti tunaweza tukaenda mbele.
Ombi lako la mwisho kwa serikali na jamii nzima ambayo inakutizama sasa hivi.
Ombi langu, kwa sababu kwa wengine wanaona kama mchezo ni mpya, lakini huu ni mchezo wa siku nyingi. Kwa hiyo tunachokiomba wadau waendelee kujitokeza kwa ajili ya kutusapoti kwa hali na mali kama alivyofanya Nyamonge, na wadau wengine pia wakijitokeza, michezo yetu itafika mbali.
Sema unaitwa nani?
Maria Chaula.
Maria.
Chaula.
Asante.